Ndugu mtangazaji, mimi naitwa Nyahali Athmani Mrisho, mstaafu wa kampuni ya Tiper. Tulikuwa tunasafisha mafuta na wenzangu kama wanavyoonekana hapo. Sisi wote ni ex-Tiper tuliostaafu. Tumeamua kukusanyika kujipongeza kutokana na kazi tulizokuwa tumefanya toka tulipostaafu mpaka sasa hivi. Kwa kweli kampuni ilikuwa nzuri, hata kufa kwake tulisikitika kwa nini ilikufa Tiper Refinery, lakini bado wenzetu wengine wametangulia mbele za haki na baadhi yetu tupo kama hivi. Kwa hiyo tuko hapa tunajifariji sisi wafanyakazi wa Tiper tuliostaafu, ambao kama mimi binafsi na miaka 78, niliajiliwa kiwandani toka na miaka 74. Niliajiliwa Tiper miaka 1978. Nimefanya kazi pale kama miaka 22. Hawa wenzangu naona zaidi ya 22, lakini sisi wote ni wastaafu. Kwa hiyo kama serikali tunavyoiomba, pensheni yetu haitoshi kutokana na uzee tuliofanya kazi. Tumefanya kazi vizuri. Tunaomba tu Mama Dr. Samia Suluhu Hassan atuone na sisi wastaafu kwamba hali zetu dhufuri hali. Kwa hiyo tunaomba atuone, atuongezee angalau ka pensheni yako katusukume sukume katika maisha yetu ya siku zote. Kwa hiyo tulifanya kazi vizuri, tulishirikiana vizuri. Kwa hiyo kiwanda kilipofariki kufa kwa kweli ilitusikitisha, na tulitoka tu kilikufa ghafla mwaka 2005. Kwa hiyo mimi na wenzangu, wastaafu wenzangu, tuko hapa tumetuonyesha tafrija ya kupongezana tu kwamba bado tuko hai. Tunamshukuru Mungu, tunashukuru na serikali yetu, tunashukuru wale walioandaa tafrija hii. Kwa kweli Mungu awabariki, walitoa wazo zuri, kila mmoja alipokea kwa furaha, na leo ndo tuna furaha zaidi kwa sababu tafrija ni nzuri, wazee tumefurahi, tunashukuru kustaafu kwetu, na Mungu bado anatuweka, tunamshukuru Mungu.
Sio michango yetu tu, naamini kipo, lakini ni wale ambao walibarikiwa, kwa sababu Mwenyezi Mungu alisema sadaka ya kweli ni ile unatoa mkono wa kulia wa kushoto usijue. Nadhani hawa wameitaka ile sadaka ya kweli. Basi tuwaombee Mwenyezi Mungu awaongezee pale palipopungua. Lakini kwa huu muda wao wa kujitoa bila kuchoka, pia Mwenyezi Mungu awalipe. Maana Mwenyezi Mungu mambo mazuri lazima akulipe. Na sisi tunaomba basi kile alichopanga Mungu waongezee ongezee. Alafu unajua raha ya kuomba unapomwombea mwenzio na we Mungu anakupa, si ndio eh? Basi na sisi Mungu atupe kwa kuja. Na pia niwashukuru nyinyi ambao mmekuja hapa. Kwa sababu kwa umri wetu saizi wakati mwingine mtu kiwaambia bwana Mponela tayari ana wajukuu pale. Huyu mkumba sasa niache wajukuu zangu hapa. Lakini wote tumeacha wajukuu tumekuja hapa. Basi Mwenyezi Mungu na sisi atulipe. Lakini kikubwa tuzidi kuombeana afya. Na wenzetu wapo, wenzetu naamini, sio naamini, najua wapo kwenye mitihani ya afya zao sasa hivi. Kila mmoja kwa imani yake amuombe au muombe Mwenyezi Mungu awape nafuu katika hayo maradhi yao. Jitihada za madaktari zinazofanyika na dawa wanazopata iwe sababu ya wao kupata nafuu, ili na wao inshallah Mungu akipenda siku moja tuwe tukutane, kama sisi pia tutakuwepo. Na tumuombe Mungu tuwepo ili tukutane tena angalau mara moja. Tuombe Mungu, hebu chelewa chelewa basi ili tukutane angalau mara moja. Baada ya kusema hapo, jamani, nisiwachoshe, tumefurahi na kwa kweli Bwana Mchaki na kundi lako na dada Dorothy tumefurahi sana sana. Mwenyezi Mungu awaongezee pale palipopungua. Hiyo ni njema. Asalamu alaykum.
Tunakushukuru sana Mheshimiwa kiongozi.
Mimi naomba Dada Dorothy, kwa upendo kabisa kwa wanatipa, kwanza kuna ndugu yetu anaumwa sana, na hii tutaweka kwenye grupu. Ndugu yetu Rashid Mkumbe ana matatizo makubwa sana. Kwa hiyo utakachokuwa na chochote, 2000, 5000, 1000, tumchangie mwenzetu aendelee kupata matibabu, angalie siku nyingine tuwe nayo. Sasa kwa hayo machache aliyoongea kiongozi, kwanza mimi nawashukuruni sana kwa niaba ya wenzangu Dorothy, yuko Bendera na kina Mangale, tunashukuru sana. Hii tulifanya ghafla tu, tulifanya haikuwa na maandalizi makubwa sana, tulipata changamoto kubwa sana. Tuliona eneo hili ni zuri la kukaa, lakini mwisho wa siku asubuhi leo wapishi wetu zikaanguka ngumi hapa nini, lakini ilikuwa ni katika yote, ndio maana tukachelewa kuona chakula tunakula saa 9. Kumbe eneo hili hawaruhusu kupikia kuni ya serikali. Kwa hiyo ikabidi tuongee kwa kutafuta mkaa, tumeweza kupata saa 4 saa 5, ndio maana chakula kimechelewa na utaratibu wetu kidogo ukavurugika. Kwa hiyo kwa niaba ya Next Tiper nadhani kama kuna mapungufu tusameheane, lakini shukrani za kipekee nyingine ni sio mchoa fadhila. Bwana Richard Butare, naomba usimame. Thank you very much. Bosco, simama. Thank you very much. Mzee Jombo, ushauri wako, mawazo yako, kila kitu, naomba usimame, tunashukuru. Na ndugu yetu Zakaria Mota, naomba tumfikishie salamu kwa supporting yake katika shughuli hii. Na wameahidi kutokana na kitu kile kwamba next time hii tutaifanyia Yes. Mr. Mafimbo, Mheshimiwa Meya, tunamshukuru sana. Mungu ambariki, naomba salamu zimfikie. Kwa hiyo shughuli yetu nyingine, Mungu atujalie uhai, mwakani lazima tuifanye na tutaifanya kivingine. Ikipendekeza Mheshimiwa Mkumba atatupatisha pale Kempinski, tunaingia pale. Siku hizi mambo ya nini kaacha, anakunywa maji sasa hivi. Mheshimiwa, Mungu akubariki. Ndugu yangu Mnyone, tunakushukuru. Pojo tunamshukuru, na wote ambao tulitoa na EX-Tiper, wote mlioko hapa tunakushukuru sana. Mungu awabariki, turudi nyumbani salama, isipokuwa slogan ya Mr. Kaindoa bado inasimama, one for the red people. DJ weka muziki watu wacheze.